Ama ndugu tulikuwa naye tukiongea naye tukicheka naye, binadamu, lakini tujue sote yeye ametangulia, sisi tutafuatia. Ndio maana tunapaswa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakuna ujanja juu ya hili, kila mmoja atakwenda, lakini kubwa ni kujipanga na kufanya mabadiliko ya nafsi zetu kutoka pale tulipo kwenye kumwasi Mwenyezi Mungu kurudi katika taa ya Allah. Hakuna mkamilifu, ndio maana penseli ikawekwa kofutio kuonyesha mwanadamu saa yote atakosea, lakini Allah anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, waambie waja wangu ambao washakata tamaa na rehema zangu, la taqnatu min rahmatillah, wasije wakakata tamaa na rehema za Allah. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yeye mwingi wa kusamehe, mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu, nafasi fursa tunayo, lakini Muhammad Khatani fursa hiyo hana. Leo kama Muhammad Khatani atafufuliwa, kama mimi na wewe leo atafufuliwa Muhammad Khatani mbele yetu, akaulizwa kwenye dunia utataka nini? Sasa mimi nataka nizidishe kufanya khairi, lakini fursa hiyo hana. Fursa hiyo imebaki mimi na wewe ambao tuko hai, yeye kwake imeshakatika. Tutambue kafa bil mauti mauidha, inatosha kifo cha mmoja wenu nyinyi kukumbuka. Ndugu zangu, mauti tunatembea nayo na yako karibu kuliko chochote tunavyoona, kwa sababu mauti, almauti yati baghtata, kifo kinakuja ghafla. Alqabru sanduqul amal, na kaburi ndio sanduku ya matendo yetu. Atai mina dhambi kama la dhambala, yeyote atakayetubia dhambi zake huyu atakuwa ni sawa na mtu ambaye hakufanya dhambi kabisa. Ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu, ndugu jamaa na marafiki, msiba huu mzito hauwezi kuelezeka. Mimi naisimama hapa najitahidi tu, ndio sina budi, lakini ni jambo zito zito sana. Mwenyezi Mungu amjalie kheri ndugu yetu alitangulia. Bahati nzuri nimemuosha, Mwenyezi Mungu amjalie kheri. Ile alama za kuonyesha huyu ni katika watu waliokuwa ni alama wema wa mtu anaojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujaona kwake isipokuwa ya kheri. Yale mabaya aliyofanya binadamu kwa siri hakuna alokamilika, Allah msamehe. Hakika uso wake umejawa nuru, ukimtazama kwa haraka kama mtu aliyelala, si mtu aliyefariki. Wallahi mimi saa nyingine nimemgusa mpaka nikaogopa au hakufa ghafla, maana nimegusa hivi naona ile hali kama ya umoto, akasema labda kuna hali fulani, basi kazi ilivyokuwa, lakini ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu, tumekusanyika jambo hili, mmeacha kazi zenu, mambo yenu, Allah walipe kheri, mmefanya makubwa, Mwenyezi Mungu atawalipeni. Tunaendelea na ratiba ambayo inayofuata nitapewa hapa maelekezo nini ambacho kinafuata, lakini tuna chakula pale, lakini pia kutakuwa na nasaha kidogo. Hatutasema sana kwa sababu mauti yenyewe yanajitosheleza kwamba mtu kufika hapa leo akamwona Muhammad Khatani kuwa hayupo, yuko ndani ya jeneza, basi inajitosheleza hili. Lakini tukumbushane ndugu zangu Waislamu, kila inapotokea nafasi, aliyekuwa Muislamu asiyekuwa Muislamu, kila mmoja atakufa. Tatizo sio kufa, tunakufaje? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia mauti alisema hivi, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja. Hakusema itakufa, itaonja. Kwa nini aseme kila nafsi itakufa? Anasema itaonja. Kwenye kuonja kuna ladha tatu: chungu, chachu, tamu. Chungu, chachu, tamu. Inategemea wewe utaonja ladha ipi. Kwa hiyo inategemea wakati unakufa utaonja ladha ipi. Ukila tamu unamuona mtu kabisa anafurahi, ukila chungu utaona mtu kakunja uso. Na ndugu zangu, mtu anapokufa huwa anakufa na mambo mawili. Mtu anapofariki anapata huzuni ya dunia na anapata huzuni ya akhera. Ndio maana tunatakiwa tumche Mwenyezi Mungu ili tutakapokufa tuwe na huzuni moja, kwamba labda uchungu, kwa sababu kila anayefariki atapata uchungu wa mauti. Lakini itakapokuwa kuwa wewe ni mbaya, unapata huzuni namna mbili. Kuna muda unaweza ukalia bila kupigwa, yani unalia hujapigwa wala nini, na maumivu yake yakawa makali, bora ukapigwa. Mfano, tuchukulie mfano watu wanaokaa bondeni, serikali ingesema hatukulipi, tunavunja nyumba yako. Wewe unadhani kilio cha namna gani hiki? Utalia huzuni kubwa. Kwa nini unalia? Hujapigwa. Haya ni maumivu ya kihisia. Mtu anapofariki anapata maumivu ya kimwili na anapata maumivu ya kihisia, na bora maumivu ya kimwili kuliko ya kihisia. Mke leo unarudi nyumbani anakuambia kuanzia sasa sikutaki, sikutaki, anadai talaka, hana sababu yoyote. Huzuni kiasi gani utapata? Fikiri huzuni utakayoipata. Au sehemu unaofanya biashara yako, serikali inakwambia hapa ulipojenga sipo, na wewe ndio unapokuingizia pesa, ondoka. Wewe unadhani utajisikia huzuni kiasi gani? Haya ni maumivu ya kihisia. Sasa mtu anapofariki huwa anaonyeshwa anapokwenda, ndio maana anaweza akatabasamu au akaukunja uso. Kwanza maumivu ya roho, alafu maumivu ya kule anapokwenda, haya ni ya kihisia. Kwa hiyo tujitahidi turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah alizungumza katika aya ya mwisho kabisa akasemaje? Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni siku mtakayorejeshwa, sio siku mtakayorudi. Yaani ukajipangia wewe, leo mimi ndo naona niende.
Allah anasema wattaqu, iogopeni, yauman turjauna fihi ila Allah, siku ambayo nyinyi mtarejeshwa kwa Allah. Thumma yuwaffa kullu nafsin bima kasabat, kisha tutailipa kila nafsi kile ilichokifanya. Kila mtu atalipwa na yeye hatodhulumiwa. Tuiogope hiyo siku kabla ya kiyama, tuiogope hii siku ambayo leo ndo unaanza kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mauti yawe yatakavyokuwa, Waswahili wana msemo wanaosema yeyote atakayepita njia ya potelea mbali atatokea mtaa unaitwa laiti ningelijua, na katika huo mtaa wanaishi makabila mawili, shauri yako uliyataka mwenyewe, hao ndio watakao kupokea. Yaani leo ukisema potelea pote, mimi nafanya ninachokitaka bwana, kama Mungu kaandaa moto atajua yeye anipike rosti, anibanike, anikaange, anifanye sekela, lakini mimi nishafanya yangu. Fanya unachokitaka, i'mal ma shi'ta, fanya utakacho, kama tadinu tudan, kama unavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa. Tena Mwenyezi Mungu akikufanyia yeye hakufanyiki kisela au ile kiuni au vile unavyosema, yeye atafanya zaidi ya pale. Leo hakuna gereza lolote mtu anachoma moto, lakini nenda gereza Ukonga, Segerea, Keko na magereza mengine, mwanadamu anaweza karudi kanenepa tena, anaambia kabisa niekeni vilago vyangu vizuri, kesho nitarudi. Yaani anafanya tena kosa, anarudishwa. Yaani mtu anakula, na usipokula jela unapigwa ili ule. Jela usipokula kwa sababu una haki yako, utapigwa ili ule. Hewa utapata, ukiumwa saa ingine unapelekwa hospitali na ambulance, tena wanasimamishwa watu, wanaambiwa simameni, hao wapelekwe magereza, hao wanatakiwa wawahi mahakamani. Yaani yeye anakuwa mheshimiwa kuliko wewe. Mungu akwambia jela yangu sikupigi bakora, jela yangu na kuchoma moto. Na ndugu zangu waulizeni wana science, wanasema hakuna maumivu makali kama maumivu ya mtu anayechoma moto. Ukitoa maumivu ya kuchoma moto, maumivu ya pili yanayofuata kwa maumivu makali ni mwanamke anayezaa. Mwanamke akizaa, wanasayansi wanasema ni sawa na mtu anayevunjwa mifupa 20 kwa wakati mmoja bila ganzi. Sasa mtu anayechoma moto, mwangalie mwizi akipigwa alafu akawa amelala pale chini, hana nguvu kabisa, mtu akamwekea pila, akamwagia petroli, akachoma moto, utamuona mtu ananyanyuka japo alikuwa hana nguvu, kwa sababu neva zinaungua za mwili. Ndio maana Mwenyezi Mungu anakuunguza kwenye moto, kwa sababu uso usikie maumivu, miguu isikie maumivu, kila kiungo kisikie maumivu. Angekwambia huko nitakuchapa bakora, maumivu utakayopata ni ya makalio tu, lakini unawezekana mashavu yakafurahi. Mwenyezi Mungu anakutia motoni, kila kiungo kiungue, kwa sababu wewe ulileta ujeuri wa kuto kumnyenyekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tubadilike. Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu mabadiliko? Anatuambia sisi wanadamu, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi matatizo ya watu mpaka watu waamue kubadilisha yaliyokuwa katika nyoyo zao. Wewe ukibadilika naye atakubadilisha. Lakini ukikaa Mungu nibadilishe, hapana. Kwanza wewe uweke azma ya kusema sasa nimefanya mengi, Mwenyezi Mungu umenipa uhai nafasi hii, Katani ni mdogo kuliko mimi, kaondoka. Leo Mwenyezi Mungu anatuonyesha mfano wa mnazi, vinaanguka vidaka zinabaki nazi. Katani katika maisha yake labda aliishi, alijua kuna wakina Mzee Aufi, Mzee Aufi mtani wangu mashallah, Ndengeleko alijua Mzee Aufi ataondoka, mimi ataniacha. Lakini leo Mzee Aufi yupo, yeye ameondoka. Kwa nini nazungumza haya? Wazee wanaweza wakabaki, yeye akaondoka, hatujui. Sasa na wewe vile vile nafsi ilivyo imeumbwa matumaini, nafsi yoyote imeumbwa matumaini. Hapa niliposimama mimi, nafsi inaniambia nyote nitawazika, mimi ndo wa mwisho kufa. Na wewe vile vile nafsi inakwambia hawa wote mimi nitawazika, mimi ndo wa mwisho. Ndio nafsi imeumbwa na matumaini, lakini si ukweli wa mambo ulivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tunafuata ratiba sasa. Tunaomba baada ya kuwa tumezika turudi hapa, kuna mambo ya kuzungumza kwa pamoja, kwa sababu baada ya leo kuonana inaweza ikawa kidogo mtihani. Kwa hiyo tunaombwa kila mmoja kwa nafasi yake, insha Allah tarudi hapa baada ya kuwa tumezika, basi tutaombwa turudi kwa wale wanafunzi, lakini pia warafiki wa karibu zaidi ambao tunahisi haya mambo yatakuwa ni lazima wao wafikishiwe, basi tunaomba tu nini hapa. Tujitahidi tule kwa wakati ili tuweze kusogea, tuweze kuswalia, alafu tuende msikitini pia tutasalia tena, tutazika. Tutakapotoka hapa tutaelekea msikitini, na wale ambao si Waislamu watasogea mpaka maeneo karibu ya msikiti, watakaa pale nje ili tukimaliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji, ni leo tarehe 7 mwezi huu wa 5 mwaka 2024 ni msiba mzito wa Sheikh Katani hapa, imamu wa masjidi, imamu hapa msikiti wa Makaburini maeneo ya Ilala, ambapo hivi sasa ni harakati za mazishi. Baadhi ya wanafunzi wake Ustaz Shafi, Sheikh Osman Michael ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wamesomeshwa na Sheikh Katani, ambapo hivi sasa tunajiandaa kwa ajili ya mazishi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ratiba zimebadilika kwa wanaume, hatutasalia hapa, tutasalia msikitini. Kwa hiyo muda huu jeneza litabebwa, tutaelekea msikitini.
Miongoni mwa wanafunzi wa Sheikh Katani tunaye Ustaz Shafi hapa.
Kwa muda huu tutaswalia huko na kila kitu kitafanyikia huko.
Ustaz Shafi, unazungumzaje msiba wa mwalimu wako? Una lipi la kumweleza mtazamaji?
Kwa wale watu wazima tuanze kusogea, kwa sababu vijana wakishalishika jeneza wewe hutosogea kabisa moto huo.
Wallahi sina la kusema zaidi ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo mwalimu amefika umri wake, amekwenda kwa Mwenyezi Mungu, lakini jambo ambalo linatuma kwa sababu siku tatu nyuma nilizungumza naye na akanipa mipango yake na akahitaji kuna mambo mawili niyafanye, lakini leo tunaamka anapata habari ya msiba.
Vijana mnawajua. Kwa hiyo tukianza kusogea sogea hivi tutawakuta njiani. Kwa wale ambao vijana tusiondoke, kwa sababu jeneza liko hapa. Ila wazee wale ambao pia walemavu wa macho waanze kusogea, walemavu wa miguu waanze kusogea, wazee tuanze kusogea, kwa sababu mtakuwa mko watu washapita sana.
Hatuna jinsi, lazima tunamwombea dua tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ampokee salama na amweke mahala pema peponi, lakini imetuumiza, lakini ndo kullu nafsin dha'iqatu, kila mtu atakuondoka. Sheikh wangu.
Wewe mwenyewe binafsi kipindi gani alikufundisha na jambo gani ambalo unakumbuka?
Tusogeze viti sehemu moja ili jeneza liweze kupita.
Fundishwa wakati nimekuja Mchikichini hapa miaka ya 90 nyuma, ndo nimesoma 98, 99 mpaka 2001 mpaka 2003.
Tujitahidi kuiweka njia hapa, tukusanye hivyo viti, tuvikusanye kwa sababu havitakaliwa tena, labda baadaye tutakapokuwa watu wamerudi kutoka msikitini.
Nimekaa darasani hapa, naye ndo mwalimu aliyonisomesha mpaka hivi nilipofikia.
Jeneza liko hapa, vijana tusiondoke, ili twende na wakati. Na wale wenye ulemavu wa macho
Mpenzi mtazamaji, ni Ustaz Shafi, huyu ni mmoja kati ya wanafunzi wa Sheikh Katani ambaye alifariki leo. Tunaye mwingine hapa, Sheikh Osman Michael. Sheikh Osman Michael, msiba umetokea leo, una lipi la kuzungumza mwalimu wako ambaye ametutoka hivi leo?
inshallah, kina mama wanaswalia.
Mimi nasema kufa si tatizo. Tatizo umekufa kufa vipi? Shekhe amekufa vizuri, na sisi kama vijana wake ndo tunamwahidi tuko pamoja naye na tupo katika uvumilivu. Itakiwa tuwe na subira. So tukikosa subira katika hili, basi kukosa subira ni msiba mkubwa kuliko ililotokea. Na hivi sasa naenda msikitini inshallah khair, tutaongea zaidi huko msikitini.
Mpenzi mtazamaji, tunaelekea msikitini ambapo watu mbalimbali hapa wamekuja katika msiba. Mzee, naomba ungejitambulisha, jina lako nani, unatokea wapi, unamfahamu vipi marehemu?
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Marehemu kwa namna moja au nyingine mimi amenigusa. Huyu shehe wangu Katani ni shehe ambaye ameniozesha mimi ndoa yangu. Ilikuwa mwaka 2007. Mwenyezi Mungu aiweke roho yake mahala pema peponi inshallah.
Sasa wakina mama washamaliza kuswalia, tusubiri dakika chache, labda kina mama wachukue vitu vyao waanze kusogea ili kuondoa ule mwingiliano hapo.
Kwa hiyo msiba umenigusa. Na madrasa hii kwa kweli, madrasa taalimu ni madrasa ambayo na mimi pia niliisomea kipindi hicho, alikuwa Shehe Mwalimu Abdalla Mdoe.
Fale tafadhali mashkura. Kina mama turudi nyuma tu kwa pale mtachukua vitu vyenu, tubebe hilo jeneza. Ndugu zangu, tunaelekea huko. Yeyote anayemdai Sheikh Katani atambue ndugu amebeba deni hilo muda wote, wakati wote, mwaka wote, siku yoyote, deni litalipwa.
Nashukuru ameniozesha na leo hii namsindikiza shehe wangu. Mwenyezi Mungu aiweke roho mahala pema peponi inshallah, amina.
Ndugu wapo
Asante.
Mpenzi mtazamaji, hivi sasa jeneza linaondoka kuelekea msikitini ambapo kwanza waliswalia kina mama, ambapo hivi sasa linaenda msikitini kwa ajili ya kusaliwa na kina baba.
yeyote deni hilo.
Ni msiba huu, viongozi mbalimbali. Nimemwona spika wa bunge, Mheshimiwa naibu spika ambaye naye alikuwepo katika msiba huu. Hivi sasa tunaelekea katika msikiti ambapo makaburi yako hapo karibu na msikiti. Ni Ustaz Katani ambaye alikuwa ni mmoja kati ya walimu ambao walikuwa wakifundisha hapa.
Namfahamu kama anaitwa Abdul Aziz. Marehemu namfahamu kama imamu wetu, alikuwa anaswalisha swalatul fajri, mashaallah, na pia anafundisha madrasa. Tulikuwa tuna namna hiyo, tulikuwa ni miongoni mwa kumuunga kwenye swala zima la kufundisha madrasa namna hiyo. Alhamdulillah, Allah mlaze mahali pema na akubali juhudi yake inshallah.
Shabani Muhammad, mwalimu msaidizi wa Katani, na
Mwalimu msaidizi wa Katani, mashallah, mlikuwa mna wanafunzi wangapi? Madrasa yenu inaitwaje?
wanafunzi 100 na
108. Una jambo gani la kumkumbuka?
wallahi namkumbuka sana sababu ya umahiri wa mambo yake, utengenezaji wake. Ni mahiri katika ufundishaji sana. Sawa.
Kama mnavyoona, msafara wa jeneza la marehemu Sheikh Katani unaelekea katika msikiti wake uliopo hapa Ilala Mchikichini, tayari kwa ajili ya kumpeleka katika makazi yake ya milele, ambapo tuko hapa toka mapema. Musa Reani, unamzungumziaje marehemu?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Binafsi namzungumzia Sheikh Katani katika mashekhe ambao amehe makosa yake na amthibitishie kauli yake. Tunamtakia kila la kheri katika safari yake inshallah.
Mpenzi mtazamaji, ni Musa Reani mmoja kati ya viongozi wa vijana msikiti wa Mtoro, baba naye alikuwa akimzungumzia marehemu kwa jinsi anavyomfahamu. Mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam wamehudhuria katika mazishi. Sheikh Katani alikuwa ni mlemavu wa macho, ambapo ulemavu huo aliupata miaka 90. Kabla hapo hakuwa Muislamu, alisilimu Sheikh Katani akasoma, baada ya kusoma baadaye akawa mwalimu. Amekuwa na wanafunzi mbalimbali ambao wamewafundisha na anawafundisha. Mtu ambaye rahimu, mashallah, mtu wa watu, watu wamejitokeza kwa wingi katika msiba huu ambao ulitokea ghafla usiku wa leo, ambapo kwa mujibu wa vijana wake usiku walikuwa wamezidiwa na kichwa, akampeleka hospitali. Basi Allah akapitisha kadari yake. Hivi sasa tunaelekea makaburini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasul Muhammad wa sallam. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskur fi janna وعافي واعف عنه واكرم نزله واصم مدخله وغسل بالماء والثلج والبرد واغفرة القبر وعذاب النار وعذاب القبر وعذاب النار انك انت الغفور الرحيم وثبت بالقول الثابت يا رب العالمين ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على سيدنا محمد ومحمد والحمد لله رب العالمين.
Mpenzi mtazamaji, kutoka msikiti wa Ilala msikiti Mchikichini, hivi sasa mwili wa marehemu Sheikh Mohamed Khatwani unatoka hapa msikitini tayari kuelekea katika barzaki ambapo anazikiwa hapa hapa katika msikiti huu ambao Pana makaburi mbalimbali yako hapa. Naona watu wanaanza kutoka hivi sasa kuelekea katika barazaki ambapo anatarajiwa kuzikwa muda si mrefu. Mwalimu Katani ni aliyefariki usiku wa leo tarehe 7 mwezi huu wa 5 mwaka 2023. Tunaelekea kule. Amefariki usiku wa leo mwaka huu wa 2024. Amefariki tarehe 5.
Zito la msiba, lakini msiba huu umehudhuriwa na watu mbalimbali, mashehe wakubwa, viongozi wakubwa katika nchi hii, wengine tuko nao hapa, wengine madiwani wetu na kadhalika. Kwa hiyo tutakapoomba, ukiambiwa tunaomba njia huyu apite, usianze kukasirika. Tumeelewana jamani? Msiba sio harusi, useme bwana anakaa na mimi, hapana. Kwa hiyo tuwape heshima zao. Kwa hiyo tukisema wasogee mbele, kwa sababu watachota mchanga kidogo ati, alafu baadaye tukiambiwa, yani muhimu sana tufuate taratibu. Usikilize maelekezo, usifanye unavyotaka. Wakati wa tukimaliza wa kuchimba kwanza, watachukua viongozi wale wa serikali, mashehe watachukua machepo wataweka, alafu wakirudi nyuma, sisi wengine sote tutafanya. Sawa ndugu zangu? Hiyo ndio taratibu. Kwa hiyo kaburini anaingia kwanza, imamu ameingia, wa pili Sheikh Islamu ameingia, yuko hapa ndani, ambaye ndugu yake wa karibu sana, muda mrefu. Basi mashallah, mpaka Sheikh Katani kumuita mwanawe Islam mmoja wapo, basi huyu ni ndugu yake wa karibu sana. Kwa hiyo ameshaingia. Naam, Sheikh Juma, Sheikh Juma, Sheikh Juma, nani mwingine aingie? Sheikh Idi ameshaingia na Sheikh Islamu ameingia, wako wawili, tunahitaji watu watatu. Nurdin, Nurdin nani? Au nikitaja Nurdin ataelewa? Sheikh Nurdin. Sheikh Juma anasema niseme tu Sheikh Nurdin ashaelewa. Falitafadhal mashkura. Asogee. Nani? Na Shafii. Shafii.
Osman Michael.
Sheikh Uthman. Uthman Michael. Nani? Sheikh Uthman. Ingia hapo inshallah. Naweza nikushikie mimi leo.
Mpige simu hapo Usman Shafi. Piga.
Kwa wanne. Kulingana na miili yao na mazingira yenyewe vipi? Inatosha? Tuseme inatosha hapa. Kule kunyamaza kwetu, kuonyesha huzuni, basi ndio sehemu ya ubinadamu na ndio tumekuja kuzika. Kwa hiyo tuache masuala mpira, sio na maana kwa nyumbani. Watu wa nyumbani naomba fale tafadhali mashkura. Mtu wa nyumbani Kai. Basi Aiman yupo? Aiman. Aiman. Basi kama Aiman haitowezekana mtoto wake, basi yupo Aiman. Aiman ataingia. Aiman anaingia, mwacheni ataingia, anayekuja. Ingia Aiman, wakilishe wenzako kwa sababu Ali hayupo ambaye ndio mkubwa. Ingia wewe Aiman, ni jambo zuri zaidi. Mwacha ingie Aiman. Inshallah Aiman atawakilisha familia. Sheikh Uthmani amewakilisha mashehe wote, lakini Sheikh Shafii amewakilisha wanafunzi na Mashallah, diwani wetu Mheshimiwa Zungu, sisi tukisharudi inshallah turudi kule kwa sababu vijana unawajua eh? Mashallah, kwa tuwapishe waweze kurejea. Mwingine anachukua nafasi, tuache nafasi, acheni nafasi, naomba mfuate taratibu. Mashallah, turudishe nyuma tuwasaidie. Kisha nini, wapeni usaidizi. Mashallah, mpe mkononi, wao hawawezi jua kama tayari.
سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم. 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 أستغفر الله للمؤمنين والمؤمنات، أستغفر الله للمسلمين والمسلمات.
Katika mazingira gani? Kaburi ndio hili ambalo halina huruma kwa watu wabaya. Nimalizie vile vile kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sheikh Muhammad ataulizwa maswali atakayoulizwa, na tunamwomba Allah muwezeshe kujibu, ampe kauli thabit, ajalie kaburi lake liwe miongoni mwa viwanja vya peponi. Hapa baada ya kuja Munkar na Nakiri, ambayo macho yao sallallahu alaihi wasallam anasema aswadani zaraqani. Munkar na Nakiri wana macho ya bluu iliyochanganyika na rangi nyeusi. Watamkalisha fajilisanihi, atakalishwa Sheikh Muhammad hapa, bado mimi na wewe. Baada ya hapo watamuuliza maswali matano au manne kwa uchache. Man rabbuka, mola wako ni nani? Kwa muumini wa kweli Allah atamwezesha, atajibu Rabbi Allah, mola wangu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah muwezeshe kujibu sahihi. Ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, huyu mtu aliyetumwa kwenu ni nani? Atasema huwa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma dinuka, dini yako ni ipi? Atasema dini ni Islam. Swali la mwisho ataulizwa ma ilmuka, elimu yako ni nini? Sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha, atajibu qara'tu kitab Allah, nimekisoma kitabu cha Allah, faamantu bi, nikakiamini, wasadaqtu, nikakisadikisha kwa vitendo. Sisi tunasoma maneno ya Allah, jibu unalo mwenyewe. Baada ya hapa atafanyunadi munadi mina samaa, itasikika sauti kutoka kwa Allah, ansadaqa abdi, amesema ukweli mja wangu. Kwa mtu mwovu ni kinyume chake, Atasema ha ha, la adri, ah ah, sijui. Basi atapata adhabu moja kwa moja. Tutosheke kwamba man lam yatawadh bil qabri fala waidha la, asiyepata mawaidha na kaburi akafahamishwa akasoma kaburi ni kitu gani, kuna nini hapa, haina haja ya kumpa mawaidha. Allah marehemu yeye na sisi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ndio hivi, kwa maana kwamba ukisikia mjomba ujue upande wa mama. Kwa hiyo kwa maana kwamba anawakilisha sehemu ya familia ya Muhammad Katani, na kama tulivyosema Muhammad Katani sehemu ya familia yake upande mwingine wako Waislamu na walikuwa si Waislamu. Kwa hiyo tutambue hili. Kwa hiyo faltafadhali mashkura, karibu kwa mazungumzo na tusikie.
Asalamu alaikum. Kwa niaba ya familia ya ndugu Katani Zonzo, na kama ambavyo mlisikia kwenye risala iliyosoma pale msibani kwamba ndugu yetu alizaliwa kijiji cha Bukama, wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara. Kwa hiyo sehemu kubwa ya familia yake iko huko, na hapa Dar es Salaam tuko wachache, na kulingana na mazingira ya msiba ulivyotokea na jiografia ya mkoa wetu mnavyoifahamu, leo tuliamka na mvua, tumechelewa kufika msibani, lakini kwa umoja wenu, kwa undugu wenu, kwa nia njema mliokuwa nayo na ndugu yetu, sehemu kubwa mmeifanya. Kama familia, na kwa niaba yao napenda nichukue fursa hii niwashukuru sana. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu ndio anajua atawalipa. Naomba moyo huu uendelee kwa wengine na kwa wengine na kwa wengine. Inshallah tujue siku yetu ni lipi. Basi siku itakapofika ukute kuna kitu kizuri ulikuwa umekifanya ambacho kitakusaidia kesho hapo. Kwa mafupi haya, nitoe tena shukrani zangu za dhati. Mwenzetu aliyetangulia alikuwa ni mbobevu wa mambo fulani, na mimi nimesoma siasa. Sasa kuna muda watu tulikuwa tunataniana kwenye masuala ya siasa, na neno moja alikuwa akilipenda sana kulitumia, alikuwa anapenda kulitumia neno politiki, kwamba hiyo ni siasa tu, mjomba iache. Kwa hiyo nitamkumbuka sana kwa hilo, kwa sababu kuna muda tulikuwa tukipata nafasi tunabadilishana mawazo ya dunia yetu iko wapi, tunakwenda wapi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nipende tena kushukuru kwa wasaa huu. Mwenyezi Mungu aturehemu na atubariki, basi kesho yetu hayo iwe mapema. Asante.
Ambayo huo ndio ukoo wao, tumezoea kuita dama, pia ni sehemu ya kuita, lakini ukoo wake ni huo, na vile vile familia yake Sheikh Katani upande wake wa mama walikuwa wako karibu sana na Sheikh Katani. Saa nyingine alikuwa anasafiri anaenda huko na wajomba zake, anaongea nao kama mnavyoona. Kawaida hiyo ilikuwa kwake. Mwenyezi Mungu awajalie pia na wao kuja, na sisi wenyewe tulioshiriki. Hakuna anayeweza kuwalipa ndugu zangu juu ya hili. Mwenyezi Mungu atawalipeni kila la kheri. Tunachoomba kutoka kwenu, muda wowote mtakapoona matangazo kwenye mtandao, jamani, labda tuna hili, basi mtukimbilie. Jambo lingine, le madrasa ni yetu. Sheikh Katani leo tumejuana naye kwa sababu ya madrasa na kwa sababu ya mambo kadha wa kadha. Tusiache kuitupia macho ile. Yeyote atakayewekwa pale kusimamia, basi tuone kama kasimama kwa niaba ya Sheikh Katani. Lakini jambo lingine la kusema la mwisho kabisa, ndugu zangu, popote alipowakosea yeye, mimi kwa niaba yake namuombea radhi, kwa sababu ni kaka yangu, ndugu yangu, amenilea, na mara mwisho tumeongea juzi, na hivi ninavyoambia, Jumapili tulikuwa na harusi nyumbani kwake. Hivi ninavyoongea, Jumapili tulikuwa na harusi na yeye ndo muozeshaji, na nyumbani kwake ndo harusi ifungwe, na mahari tumemaliza jana, yani juzi, kwa maana kwamba jana ndo maradhi hiyo hali imemtokea. Vuta hisia hii, unadhani kupo katika hali gani? Kwa hiyo tunajitahidi tu, kwa maana ya kwamba ndio kama mwanaume tupambane, tumegewa koromeo la kukaza roho, lakini tutambue kwamba nina msiba zaidi ya ule msiba wenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Hakika ndugu zangu, nimemuosha ndugu yangu, mwalimu wangu, ndugu yangu, kaka, kadri itakavyokuwa. Nilikuwa naye sehemu mbalimbali, lakini wallahi uso wake kwa wale ambao tulioingia kwenye kuosha, Mwenyezi Mungu anaonyesha dalili za wazi. Si mtu ambaye kwa haraka ukija unaweza kujua kama fariki, ni mtu ambaye mwenye tabasamu, mwenye uso wake katika hali iliyokuwa nzuri. Tumeosha wengi, lakini si kama yeye tulivyomuosha.
Mwenyezi Mungu amthibitishe juu ya hili, amsamehe pale alipofanya kwa siri kosa lolote, Mwenyezi Mungu analijua, iwe kwa wazi, Mwenyezi Mungu amsamehe. Hakika sisi hatujaona baya kwake, tumeona mema, na sisi Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema kama yeye, na atuthibitishe sote pia katika kuzikwa kwetu tuwe na watu wengi kama yeye, na Mwenyezi Mungu atukubalie na atusamehe kupitia msiba huu. Kila mwenye maradhi yake Allah amponye, kila mwenye zito lake Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, kila mwenye hitajio la nafsi Mwenyezi Mungu ampe, na kila mwenye kuhitaji familia iliyokuwa bora, watoto waliokuwa wema, Mwenyezi Mungu ampe. Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Sheikh Shafi, malizia dua tuweze inshallah. Wanafunzi, wazazi, tunaomba Jumamosi itakayokuja, acha hii inayokuja mbele, itakayokuja maana wiki mbili tu madrasa itafunguliwa, wazazi wawalete wanafunzi kama kawaida, ripoti zitatolewa kama kawaida. Mwenyezi Mungu atuwafikishe inshallah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Allahumma ighfir lahu warhamhu warhamhu warhamhu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Inshallah wale tulioambiwa turudi pale kama ndugu wa karibu na nini, turudi pale. Wanafunzi ambao waliwahi.
Kuonana. Tunapotoka hapa kule tutatoa tangazo lingine, wote turudi pale penye msiba. Kule tutatoa tangazo lingine, tukusanyike pale pamoja, watu wenye ulemavu wote bila kuangalia aina ya wenye.